Na mimi nikipenda niwaambie hivi, hata kama sifundishi hivyo leo, niwaambie kwamba kuna doorways ambaye shetani anapitia ndio akuattack. Na doorways hizo zinafunguliwa na makosa. Hasira ni moja, kelele ni ya pili, kukasirishana na watu ni ya tatu, kubeba mtu na kusikia uchungu juu ya mtu. Na watu wengine nao wanakosana na wake zao nyumbani, anaona hiyo ni kawaida. Hata unajua mkiwa kwa ndoa, hata pastor kuna siku alisema lazima mkosane. Nani alisema? Si ni wewe unataka kukosana kila siku. Ukiona umekosana na madam, wacha kukuja city, kaa hapo umoja, msuluhishe. Ukikuja mjini, hiyo ni dhambi uko naye. Hiyo ni entry point ya shetani. Hasira inafunguanga milango ya kiroho. Na hiyo milango yote, na kuna mlango inafunguliwa na wakati unaitisha mtu pesa, alafu mtu huyo anaanza kukufanyia kelele, kuna mlango inafunguka. Na hii milango yote ikifunguka, mapepo huwa inaona imefunguka, inaingia. Na wewe unazidi kuomba kusema mimi Bwana ninaingiliwa, na sio kuingiliwa, uko na makosa. Hizo makosa ukikosa kumakinika, siku ile utaondoka dunia. Ai, utakuta walikuandika bora kibuku ya mbinguni. Bora kibuku ya mbinguni inaitwa kitabu cha mauti. Biblia imesema na vitabu vikafunguliwa. Kitabu kimoja ni kitabu cha uzima, kitabu kingine ni cha mauti. Yule alionekana ameandikwa jina lake kwenye kitabu cha mauti aliwekwa kwenye moto ya milele. Na kwa hivyo ndio usiandikwe kule. Hii tu kasiriko yako kidogo kidogo nyumbani, uachana naye. Hii fujo na kupiga watu nyumbani, uachana naye. Hii kelele nyingi madam, unafanya kelele kwa nyumba mpaka mabati unasikia ina vibrate. Please wachana naye. Hizi dhambi ni deliberate. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wengine ni dhambi ya moshene. Please, dhambi ya moshene ni gossip. Unajua watu karibu 100 hapa, ukiulizwa unasema oh, yule mama anakuanga hivi. Ya, huyo wachana naye, hata akili ya kwa we. Na hauna mita ya kupima akili ya watu, wachana nao. Ukikuja kwa kanisa, kuja unione tu, unisikilize ama usikilize mtumishi wa Bwana aliye hapa, ohodhe uende nyumbani. Lakini kama unakuja unasikiliza, alafu unafanya study, unaenda kuambia watu maneno ya watu, hiyo ni dhambi unafanya deliberate, ya kupeleka hell.